ETV. We say thank you na tuna appreciate Mungu, tunasema asante kwa sababu Mungu amezidi kutupea uhai, ametupea afya na tunaendelea kumzidi tukimwambia asante. Na leo ni ile siku, hata kama tunaendelea na ile story ya mwanafunzi pale, kwa sababu tulikuwa na ile option yenye watu walikuwa wamesema tuweze kumalizana na mambo ya Miriam, and I think today is the day yenye nimeweza kumtembelea pasta yetu Pastor Joshua. Juu watu wengi walikuwa wamecomment, "Kito, tafuta Pastor Joshua, tafuta Pastor Joshua," juu Pastor Nancy hakuwa around. So nime squeeze time kidogo, nikaona kuliko Miriam akuwe hivyo na bado kuna mambo mengi inafanyika na nyinyi mshasema nimlete kwa Pastor Joshua. Mimi ni nani nikatae? Niliweza kupata namba ya Pastor Joshua, tukaongea na yeye, tukapangana tupatane. Though nimetravel nimefika, so nikiwa hapa niko kwa ofisi ya Pastor Joshua.
Yes.
Kaambia karibu.
Karibu sana.
Yeah, asante.
Karibu tena.
Sijui kama umewahi hujaionekana kwa mafans wangu na hata hujaionana.
Sijaionekana, hatujaionana. Naweza sema kwamba leo ndio siku ya kwanza kuweza kuonekana na kuweza kukuona na kuweza kukujua. Mahali hapa tuko, umekuwa unaniuliza ni wapi? Hapa tuko Athena.
Ni wapi? Nimekuja bwana.
Hapa tuko Athena Shopping Center.
Nimepanda gari ngapi? Tatu.
Gari tatu.
Tatu, eh.
Hapa ni Athena Shopping Center na ni mbali, lakini ni mji huu, mji unaitangwa wa Thika. Na hapo ndipo Mungu alinituma niweze kufanya kazi ya Mungu. Na mimi naitangwa Apostle Joshua. Kwa ule mtu ambaye ni mara ya kwanza kuniona, na hata kama wewe.
Naitwa Apostle Joshua.
Namba yangu ulitoa wapi?
Namba yako?
Huku niambia mahali ulitoa.
Namba yako kuna One of the fan alinitumia.
Ama kwa mtandao ama nifanye alikutumia.
Cause mimi naongeanga na mafans. Kuna nimetumiwa na mafans wawili, watatu wakiniambia namba ya Pastor Joshua ndio hiyo, namba ya Pastor Joshua ndio hiyo. So nikatumiwa, nikaona nifike na nimefika kwa Pastor Joshua hapa tu tuko kwa kanisa, tuko part of the office. Ni
Yes. Hii ndio ofisi.
Hii ndio ofisi.
Madhabahu iko hapa ndani. Hamjafika hapo mtawaonesha tu Tutaona hapo.
Tutafika tutaona tu. So mimi nasema Pastor Joshua amesema kanisa lake liko Thika Athena. So kama unataka kumtembelea unakuja tu unachukua gari, unafika Thika, unachukua gari ya kuja unashika Athena Shopping Center.
Shopping Center. Waambie wanaenda KCB Bank.
KCB Bank.
Wanaulizia stage ya Athena Shopping Center.
Unafika hapo unakuja unapata maombi hapa, kila kitu safi na tunasema asante. So mimi nimekuja hapa pastor kwa story ya yenye venye tulikuwa tumeongea kwa simu kidogo. Yule msichana tumekuja naye anaitwa Miriam. Na mimi nikaona yeye abaki huku kwanza, ndio mimi nikuelezee, ndio maybe uweze kutusaidia tuone itakuwa namna gani. Pastor, mimi nafanyanga something called loyalty test.
Tunaweza omba, wacha tuombe kwanza.
Oh, tuombe kwanza, asante.
Itakuwa kitu ya maana sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na muumba mbingu na muumba vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, Jehova, ninakuinua saa hii katika mfalme wa falme, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante kwa sababu ya wageni au ambao umetuma katika nyumba hii. Mungu, najua kwamba utatuma watu wako bure, na ninajua kwamba Bwana mabwana, kama vile ulivyotuma mtumishi wako Saulo ili akatafute mafunda, na alipokuwa mahali pale wakakutana na mtumishi wako Samueli. Najua kwamba mtoto wako Jehova Kito amefika mahali hapa na hata jinsi alivyoingia, najua kwamba unaenda kumuinua kiwango cha hali ya juu. Najua kwamba utaenda kumtengenezea njia, utaenda kumponya Jehova, hata kama moyo wake umeinama. Kulingana na ile story amenielezea anapitia na mapito anapitia, ninajua kwamba wewe ni Mungu na mambo yote inawezekana kwake aminiaye. Wacha akatambue Jehova, hii madhabahu ni yako na hapa kuna Mungu na mimi ni mtumishi wako Jehova. Akakuona kwa mambo madogo na hata mambo makubwa. Mungu, naomba malaika wako Bwana mabwana wakashuke ili wakamudhilishie Jehova, hapa kuna Mungu. Najua malaika ni viumbe vya kiroho visivyoonekana na macho ya kimwili, lakini uwepo wa malaika waje ukashuke mahali hapa Jehova, na Mungu katende kazi. Maana wanasema kwamba unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Ametoka mbali Jehova, ametumia fare Bwana mabwana, amesafiri mwendo mrefu na amefika mahali hapa Jehova. Asitoke jinsi alivyoingia, lakini akatoke Jehova akiwa amekuona. Tenda ishara, tenda miujiza, tenda makubwa, tenda makuu, na ni katika jina kuu la Yesu tuomba tukiamini. Amen. Thank you.
Thank you, Amina.
Asante sana.
Yeah, Pastor, asante.
Karibu sasa.
Sasa nimefeel something, acha nikuwe niongee sasa.
Sasa unaweza ongea.
Sasa Pastor, mimi nilikuwa nimeanza mimi hufanya hii kazi ya road test. Na imekuwa siku moja nikiwa tu kwa shughuli zangu niliona one of the officer polisi. Alikuwa anajiita Diana. Tukatoka naye pale it was ilikuwa siku gani? Ilikuwa boyfriend's day ama ilikuwa Ama alikuwa anaenda kufanyia bwanake anniversary.
Alikuwa anafanyia anniversary.
So tulitoka hapo tukasema tuwakamba ndio tumrekodi video kwake akifanyia bwanake kumpeana ile zawadi. So kufika kwa nyumba tulipata another extra person. Msichana mwenye anajiita Miriam amekuja kunyemelea nani? Bwana yake.
Allah.
So we tried our best, tukajaribu kusort hii kesi ya kwake, lakini kumbe before that hii tabia ya
Na hii channel yako inaitangwa nani? Na nini ndio nifuatilie nione.
Hii channel inajiita Kito.
Kito TV.
Kito Smart KE TV.
Oh, na wacha hata mimi naweza ya nini niweze kuinjua.
Yeah. Yeah, katika tu Kito Smart KE TV tunakuanga pale. Sasa tukiwa hapo
Hata ndio niko naona sio ama ndio hii.
Yeah, ndio hii sasa. Ndio hiyo.
Ni subscribe eh.
Asante. Sasa tukiwa hapo, kumbe msichana hizi ndo tabia zake. Hizi vitu amefanya fanya, pia alionekana kwa ndugu yangu anajiita Director J akiwa ameua MCA. So mimi sikuwa najua.
J namjua.
J unamjua.
J walishanitembelea nikiwa kwa kanisa ile ilikuwa ya chini.
J amekutembelea.
Amenitembelea.
Sasa kufuatilia, kumbe huyu msichana ako na hizi tabia za unyama, kuua watu, kufanya nini, bla bla. Kumbe huko alikuwa ameua bibi ya MCA, amefanya vitu zenye si za kawaida. So hii kesi venye ilienda, alidemand sana nitoe hiyo video kwa mtandao, akisema naweza kumwanika na kumharibia chini. Sasa alitumanisha watu. Kwanza wakakuja wakanipata hapo kwangu wakanipiga.
Wakora sasa.
Wakora sasa, vijana wake, kumbe ako na vijana.
Ako na group ya vijana.
Ako na group ya vijana. Sasa alituma watu wakakuja hapo kwangu wakanipiga. After 2 to 3 days, so walinikujia wakanichukua. Walikuja kwangu wakapuliza dawa, mi sikuwa najielewa. Wakanichukua, wakanipeleka mahali penye yani mateso. Reason being ana revenge. Kwa sababu mi nataka kumharibia jina, ama sijui nimemharibia jina, nimefanya aje, ana demand toa hizo video, mbona unaniharibia jina, bla bla bla. So unajua kwa hali yenye nilikuwa singeweza kutoa hizo video sababu walinipata nikiwa sina ati vitu za kazi, ama maybe alikuja kwa ofisi akaniambia toa hizi video, singeweza kutoa. So hapo ndo waliendelea kunipea mateso. Wakanipea mateso like 3 to 4 days.
Wow.
Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mungu akanipea nguvu, akanipea na afya.
Pole.
Lakini mi sikuwa hapo. Wakati sikuwa hapo, you know, my people really tried. Maybe naweza kuambia kitu, maybe ilikuwa imeenda against you, lakini that is what they use. So mi sikuwa hapo, singekuwa na uamuzi wa kuambia fanyeni hivi, fanyeni hivi mnisaidie, kwa sababu singepata ile uwezo wa communicate na wao. So the option they used, walitafuta daktari. Daktari wa herbalist au wa herbal wa kienyeji.
Oh, hawa waganga.
Si mganga huyo. Huyo ni daktari tu. Hao madaktari tu wa kienyeji kienyeji hao. Sasa huyu daktari pia daktari anamjua Mungu, anaombanga hata before aanze kazi yake, anaomba, anasema wacha mimi nifanye, Mungu atatenda. Sasa walini rescue through doctor. So what they did, huyo daktari alikuja, sijui waliongea na mafans wangu, wakaweza kusimama na mimi. Akademand kuna pesa ilikuwa inatakikana, alisema 40,000. Wakaweka dawa. So kuweka dawa, Miriam akageuka kuwa mwenda wazimu na wale watu wenye walikuwa na mimi, yani aliwafanya walale na wakuwa wenda wazimu, ndo mission isikuwe hard ya kunipata mimi. Okay, on other side maybe sijui, maybe kwa upande wako ilikuwa kitu mzuri ama ilikuwa mbaya, kwa sababu wewe ni pastor, maybe hauwezi endana na mtu mwenye anafanya herbalist maybe. So hapo ndo mimi nilipatikana, Miriam akakuja akapatikana. Mi wakanipata juu nilikuwa hata wananiweka kwa gunia, nalala kwa gunia, natupwa kwa maji, pia nalimishwa kwa shamba hata bila kukula. So nilipatikana kama wao wamelala, nikaletwa. But kuendelea sana, from the beginning of the story, huyu msichana anafanya hiyo mambo, lakini sio yeye. Kuna kitu iko
Unajua story yako iko na huruma mpaka mtu anaweza kuhurumia.
Yeah. Sasa kuna kitu iko ndani yake, nasikia alisukumiwa. Naona simu ni kama inaitana.
Ah, jana.
Alisukumiwa hiyo pepo kutoka kwa sijui marafiki zake ama ni nini, maybe mwenyewe atakuja atuelezee. So akakuwa na ile unyama ya haezi tambua binadamu, anaweza fanya kitu yoyote kwa binadamu yoyote. Unaona sasa? So hapo hivyo ndo daktari alimfanya kwa sababu mimi sikuwa nimeridhika na venye nilikuwa nimefikishwa. Nikaambia daktari, usimfanye arudi normal. What you can do, mfanye tu akuwe kipofu. Ndo huenda Aweze kuongea ukweli, sababu akiwa mwenda wazimu hatuwezi jua ukweli na hatuwezi lipisha mabaya kwa mabaya. Hivyo ndo mimi nilionelea, kwa sababu eti amenikosea, so mimi nimfanye akuwe mwenda wazimu milele. Hata pia mimi mwenyewe penye nakaa, kwa akili yangu itakuja, yani nitakuwa najiuliza kuna mtu nakosea mahali, kwa sababu wakati mimi niko poa, hata kama alinipiga hakuniua, kama aliniumiza, maybe Mungu alisimama na mimi.
Ukweli.
So kama Mungu alisimama na mimi, mbona mimi nilipisha akae hivyo milele? So one with of my fans pia wakasema niweze kumsamehe na tuweze kujua maybe nini kiko ndani yake, kwa sababu inasemekana Pastor Nanzi alijaribu kuomba juu, kama unajua Pastor Nanzi.
Pastor Nanzi namjua kabisa. Tunajuana na ni rafiki yangu kwa ufupi, eh? Ni rafiki yangu.
So Pastor Nanzi pia akajaribu kusema huyu msichana kulingana venye anafanya sio yeye. Kuna kitu imejificha ndani yake na anafaa afanyiwe total deliverance. Yeah. So Pastor Nanzi akaniambia kwa sababu yeye atakuwa na safari hatakuwa, akaniambia you can look.
Ameenda Lamu ama ameenda wapi?
Sijui ameenda wapi, hakuniambia, hatujaongea naye sana, but hayuko within.
Oho.
So mimi nikaona mbona nisiende na mafans, na mafans ndo walinisaidia. So hapo ndo mimi nilifanya uamuzi, nikapewa namba na wale mafans walinipea, nikakupigia simu nikasema wacha tuongee kidogo ndo tuweze kusaidiana venye tuko hapa sasa hivi.
Tuko hapa sasa hivi.
So sijajua swala kama hilo, we mwenyewe kama pastor, kwa upande wa kwanza kama nilitumia daktari, unaweza niona kama nilitumia the best option ama nilikuwa nimeenda vibaya.
Kuna kitu nataka kukuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Unajua Matendo ya Mitume inasema hivi, wakati tusipokuwa tujui, kuna mambo Mungu hatuhesabiangi kuwa ni dhambi. Wakati ambapo mtu anjui kitu, kwake hawezi akahesabiwa kuwa ni dhambi. Lakini wakati unaponena na Yesu unajua ule ukweli, huu ukweli umejua ndio utakuhukumu.
Ni ukweli.
Wakati huo Mungu angekuhesabia, maana ulikuwa katika hali hiyo, Hiyo hali ngumu.
Hali hiyo ngumu.
Lakini saa hii kuanzia leo naweza kuomba tu, maana huwezi shikanisha wafalme wawili.
Ni ukweli.
Huwezi shikanisha mganga, wacha tumuite ni mganga ama daktari. Daktari kwa njia nyingine ni mganga.
Mganga.
Na pastor. Juu waweze watembea wakiwa wawili. Yeah. So ni vizuri unaamua njia moja ili upitie, maana hizo njia zikiwa mbili huwezi ukatembea.
Huwezi ukatembea.
Na ninapoangalia ninaona wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu alikuokoa. Na Mungu anaokoanga watu wake hata wakiwa wazuri, hata wakiwa wabaya. Katika kitabu cha Didi, hiyo Matendo ya Mitume, acha tusome usikie. Inasema hivi, eh? But unajua wakati ulikuwa ujisikii, na si wewe ulitafuta, ulitafutiwa na ukaokolewa, na kupitia imani ya wale watu walivyoamini, Mungu akatenda. So hiyo tuseme ya kwamba hiyo siwezi kuhesabia dhambi. Maana mimi sijakuja kuhukumu. Yesu alisema kwamba yeye hakuja kuhukumu, alikuja kuokoa na kukomboa kilichopotea. Lakini unapojua ukweli sasa ndio naamua uamuzi wako sasa. Huwa ule uamuzi wako ndani ya moyo wako, huo ndio utakuhukumu kuwa wewe ni mwenye haki ama wewe ni muovu. Unanielewa sasa, eh? So siwezi kuja hapa nisimame ama naweza kukuhukumu, oh, ulienda kwa mganga ndiye alikufungua. Hapana. But mimi kwa njia moja ama nyingine mimi huwa nadharau hao madaktari na waganga. Mimi nawadharau upande wangu sasa. Yeah. Matendo ya Mitume 17 inasema hivyo. Nasema hivi, usikie. Kuna jambo moja nataka nikusomea hapo. Acha tuende pale tuanzie na 10 ndio tuende ingine. Ingine Paulo alikuta watu 10:38, 10:34. Kitabu cha Matendo ya Mitume ama Acts of Apostles 10 verse 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema za amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Haleluya. So hata saa hii najua kwamba Mungu anakupenda. Hiyo wakati ulikuwa unafanya mambo hiyo, kwa sababu ulikuwa mbatu, hujielewi, maana walikuwa wamesha kuchukua, wewe uko mateka na watu wamesimama na ile msaada wameona karibu, wameona watumie hiyo. Maana saa hii ufalme ni mara mbili, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa pande hii ingine. Na hawa watu wote wanafanya the same. Tofauti ni ile roho wanatumia. Hawa wanatumia roho mchafu, kupitia kwa nguvu za giza, au anatumia Roho Mtakatifu kupitia kwa msaada wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hiyo ndio tofauti. Maana saa hii tuko katika pita katikati ya nuru na giza, katikati ya shaitani na giza.
Giza. Na giza.
Nataka nikupeleke pale katika Mwanzo ama katika kitabu cha Kutoka, utakuta kwamba Mungu alipotuma Musa akaokoe wana wa Israeli, Mungu akafanya ile fimbo ya Musa. Unaweza kaa vizuri.
Acha nikae vizuri nikusikize.
Kaa hivi vizuri. Mungu akafanya ile fimbo ya Musa kuwa nyoka. Maana alimuuliza Musa, uko na nini? Akamwambia niko na nini?
Kuna fimbo.
Niko na fimbo. Akamwambia achilia hiyo fimbo. Na alipoachilia hiyo fimbo, fimbo ilikuwa nyoka. Na akamwambia ishike, ishike mkia. Akaishika mkia, nyoka ikarudi kuwa fimbo ya kawaida. Akamwambia kama hii ishara haijatosha, weka mkono wako katika makapa. Alipoweka ikatoka ikiwa na ile mango, ile white. Na akamwambia weka tena, ikapona. So Mungu akadhihirishia Musa, amempatia nguvu extra, nguvu za kutosha za kumuokoa na kuokoa wana wa Israeli. Lakini alipoenda mahali pale kwa Farao, akatangazia Farao kuhusu habari za Mungu. Mungu muumba nchi na mbingu, mwanzo, Alfa na Omega. Na alipofanya ishara ya kuachilia fimbo yake ikakuwa nyoka, naye Farao akaita waganga wake na wachawi, wakaachilia fimbo zao zikakuwa nyoka. Unanielewa sasa eh?
Nakuelewa.
So ile ishara mtu wa Mungu anaweza fanya, hata waganga wanaweza wakafanya. Maana kama ni kuombea mtu apone, hata wao wanaweza ganga na yule mtu apone. Unanielewa sasa eh?
Yeah.
Kama ni kuombea mtu apone, wale wanaweza nganga na mtu apone.
Mtu apone.
Lakini inategemea ni nguvu gani. Maana nguvu zile zingine za giza utakuja kulipia. Maana shetani anayo kitu bure, hiyo unalipianga. Lakini kwa Mungu unaweza kosa kulipa na Mungu akuponye permanently.
Permanently, yeah.
Sasa hiyo ndio kuna tofauti mahali pale. So Musa alipoachilia hiyo nyoka, wao wakaachilia tunyoka twao. Lakini maana tunyoka twao tukuwa na nguvu, tukakuliwa na hii nyoka kubwa ambayo ilikuwa ya Musa.
Ya. Ya Musa.
Maana nguvu za Mungu zimeshinda nguvu za giza. Haiwezi katoshana. Haya, jambo la pili akapiga ile mto ikakuwa Ikakuwa nini?
Ikagawanyika.
Ikakuwa maji. Na wao wakafanya ishara zao, maji damu ikakuwa matu mahali pale. Alipoachilia chura, wao wakaachilia zao. So ni kumaanisha kama mtumishi wa Mungu anafanya ishara, pia upande huu mwingine madaktari na waganga wanaweza fanya nini? Na wachawi wanaweza fanya ishara.
Ishara. Lakini ishara yao iko chini.
Lakini ishara zao ziko chini. Ni mfano, ni photocopy wa hizi za Mungu.
Iko chini.
Maana shaitani ni photocopy wa Mungu. Sasa shida wale watu wanatumia maspirit machafu. Wanaweza tumia majini, wanaweza tumia vinyango, wanaweza tumia uchawi, wanaweza tumia vitu kama hizo. Na hizo vitu wanapotumia hizo nguvu zao za giza wanapotumia kwa simu sana. Wanapotumia dhidi ama kinyume na mtu. Si unaona sasa hapo zinaweza kuumiza yule mtu.
Yaani ukweli.
Baadaye itaumiza. Maana mganga usisikie wakati atakuponya, ikitoka hapo kwa mgongo anapeleka kwa Mungu. Maana shetani hawezi akapigana. Yesu alisema kwamba shetani hawezi akapika ufalme wake. Mganga na mchawi ni one thing. Maana pasipokuwa na mchawi, mganga hawezi akakula.
Hawezi akakula.
Huu ufalme ni mmoja na baba yao ni mmoja. So ndio Yesu akasema kwamba ufalme wa giza hauwezi ukapika ufalme wa giza, lakini ufalme wa Mungu unaweza ukapika ufalme wa giza.
Wa giza.
Na pia ufalme wa giza unaweza ukapika na ufalme wa Mungu. Maana ile vita iko katikati ni hapo between Mungu na shaitani. Unaona sasa eh? So hapo ndio kuna tofauti, watu ndio hawaelewangi. Maana watu wote wanafanana. Kama utakuta kwamba mnabii kanisani lakini anatumia nguvu za giza.
Za giza.
Utapata pastor kanisani anatumia nguvu za giza. Utapata apostle kama mimi kanisani for example, lakini anatumia nguvu za wapi?
Za giza.
Hatutumii roho wa Mungu. Maana watu waliacha kutumia roho wa ukweli. Wakaenda kununua ishara na miujiza. Maana wanataka kukaa katika utakatifu, wanataka kukaa katika haki, wanatumia nguvu za giza ndio wafanye ishara kama kanisa kama hii ijae. Na wanataka kutumia ile ukweli, ile purposely, ile roho wa ukweli, Roho Mtakatifu anayefanya miujiza. Maana Yesu alipokuwa akienda alituachia Roho Mtakatifu. Na unaona huyu ni Roho Mtakatifu na mimi nimejichanganya. Sasa Roho Mtakatifu na mtu ambaye mwenye amejichanganya haiwezi ikaenda.
Haiwezi ikaenda.
Na kama mimi nilikuwa nafanya miujiza, anakuja niona kwamba nimejichanganya, maana nataka nguvu zaidi, nifanye miujiza zaidi. Nataka kufuata Placinda, kama ni maombi nataka kufuata maombi. Sasa unaona kwamba kama nimeona nimeishiwa, ndio unaona hapo wanaangukianga mapasta ambao walikuwa na wito mkubwa, wanajichanganya, wanataka tamaa, wanataka pesa za haraka, watajiriki haraka, wanaenda wanachukua zile nguvu, wapate pesa kwa haraka.
Kwa haraka, eh? Sasa wanajichanganya. Sasa ndio unaona watu wanaogopa kuingia yale makanisani. Maana hawezi kujua kanisa ya ukweli ni gani, kanisa ya uongo ni gani, maana watu wamefanya nini? Wamejichanganya. Unaenda pale unakuta kwamba mchungaji ako na nyoka kwa madhabahu. Hiyo ndio inampatianga nguvu. Unaelewa kitu kama hiyo? Sasa hapo ndio watumishi wale wa ukweli na wale wa haki hawako. Na kama wako ni wachache sana. Wale ambao watafuata ukweli watafuata neno, wale ambao watafuata roho wa Mungu vile anavyosema, wale ambao watakaa tayari watumiwe na roho. Maana kama utatumiwa na roho, kitu ya kwanza lazima ujikatae. Jambo la pili lazima ukatae dhambi. Jambo la tatu lazima ukuwe mtu wa kunyenyekea na mtu wa kuomba, ili roho wa Mungu aweze kukaa ndani yako na akutumia afanye miracle. Unaona sasa, eh? Lakini kwa sababu watu wataki hiyo, wanataka kama ni magari mazuri waendeshe, wako na tamaa, wataki kungojea. Maana kwa Mungu lazima ungojee. Mungu atakupelekanga stage to another stage. Kama saa hii, na pole kwa kukupeleka mbali. Ukiangalia maisha yangu mimi nilianzia kwa kamuti. Mahali kwa uwanja wa kupasting, eh? Huko juu hapo juu inaitwa kwa George. Nilianzia hapo kwa kamuti. Ikafika isha wakati Mungu akaona kwa kamuti nimetosha. Hiyo maisha ya kukaa jangwani nimetosha. Nikakuja kwa kalumu. Nikatoka kwa kalumu nikaenda kwa tulumu tuwili. Hata I think hapo kwa tulumu tuwili ndipo Jay tulikutana na yeye na Pastor Nasi. Walipata nikiwa kwa tulumu tuwili. Na hapo ndipo Senior Dave alinipata nikiwa kwa tulumu tuwili. Na Mungu akaniongoza kutoka tulumu tuwili nikaenda kwa kalumu kengine, kaongezea kengine, nikakuwa tutatu. Na sasa hiyo nanyeshewa. Mabati nile imezeeka. Mungu akakuja akatumia watu, akatumia watu wake, ikafunikwa. Na sasa ukiangalia nimekuja hii. So baraka za Mungu inaendanga step By step.
by step.
Lakini si hizi za kakaka ama kuanzia kwa mti juu, maana utaanguka. Huwezi, ngazi unaanzianga chini.
Ukipanda.
Ukipanda ndio unaona inakuanga na stairs. Mungu anakutoa level hii, anakupeleka level ingine, anakupeleka level ingine. The more unaendelea kuwa mwaminifu, the more unaendelea kujitoa kwake, the more unaendelea kumtumikia kama ufanya nini? Kama unamwamini. So sikuwa hapa nikuhukumu, so nilikuwa hapa nikupatie tumaini, nikwambia kwamba wakati katika kitabu cha nini nilikuwa natafuta, wakati ambapo hatukuwa hatujui Mungu hatuhesabiangi dhambi. Inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama asioni. Haleluya. Kuna wakati Mungu anafanyanga, hebu tuanzie 27, eh? Matendo ya Mitume 27, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupasapasa. Ama wacha tuanzie 25. Mungu aliyeumba, aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi, akisha kuwaweka nyakati zilizoamuliwa tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupasapasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Unaona sasa Mungu hakuwa mbali na sisi, na hakaangi nyumba kama hizi, lakini uwepo wake unakaa hapa.
Hapa.
So ndio malaika wanakaanga hapa, uwepo wa malaika ndio unakaanga hapa.
Hapa.
Maana malaika ni viumbe vinatumwa kuokoa wale ambao wataurithi wokovu.
Ni kweli.
Unanielewa sasa, eh? Na si watu wataweza onekana na macho hivi. Eh? Unaona?
Si watu wataonekana.
Si watu wataonekana na macho.
Spirit.
That's a spirit. Yeah, that's a spirit. Kuna unasikianga uwepo wa malaika. Kuna ile nini yao, kuna ile sign zao wanaonekananga. Unaweza ona kama wewe umezama zaidi, unaweza kumuona kupitia kwa maono ama mawazo. Na kuna vile wataambia, hiyo ni story ndefu sababu ya muda. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaangazia watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku ya atakayohukumu walimwengu kwa haki, kwa kuwa yule aliyemchagua naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya na kuvuvua katika wafu. Haleluya.
Amen.
Basi waliposikia, so kuna wakati Mungu atakuja kuhukumu kila kitu ambacho sisi wanadamu tunatenda hapa duniani. Kiwe kizuri, kiwe kibaya. Yeah, kiwe kizuri, kiwe kibaya. Kutenda tutatenda ndio, lakini utakuja kuhukumiwa na yale matendo ambayo tuliyotenda. So penye ulitenda, maybe hukuwa unajua, lakini kwa sababu umejua, sasa hapo ndio sasa kuanzia leo. Yesu alisema kwamba kama angekuja, hawa watu hawangekuwa na hatia. Lakini kwa sababu ashakuja, washamjua, washajua neno lake, Hawatakuwa na kitu cha kuepa. Maana neno hilo, neno ambao amewaambia ndio itahukumu siku ya mwisho. So najua kwamba umeshajua kitu, na ile mimi naweza kuhakikishia hapa kuna Mungu, na sisi huwa tunatumia nguvu za Roho Mtakatifu, na tuwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hatuwezi kufanya kitu ambacho Mungu hajanena, na sisi tunapenda wageni, na ndio maana wakati uliponipigia simu nilikwambia kwanza kuja nikuone, tuonane.
Tuonane.
Tuonane. Na nimefurahia, nimeona ni kijana ambaye anaweza nyenyekea, anasikia neno, anaweza fundishwa na anaweza shika neno la Mungu.
Asante. Asante.
So na yeye huyu Mungu wa mbinguni akubariki na akuinue viwango vingine.
Asante.
Na akupatie vitu ambavyo si vya uwezo wako.
Asante, Pastor.
Yeah. Yes.
Yeah. Sasa asante. Nimekusikia. My people. Si mimi ndo nilikuwa pale, I think umesikia. Pia mimi niliitiwa. Nikaambiwa kitu iko hivi. Asante, pia mimi naomba msamaha kwa hilo. Nikisema asante kwa wale watu waliosimama na mimi pia. Sasa Pastor, according to mimi, sijakuwa maybe na mambo mengi ya kuongea, nimekuwa nakuambia what happened. Na mpaka the kiwango kenye huyu msichana wetu wako. So sijui kama yeye mwenyewe pia anaweza kuja akuelezee, ndio ujue kama unamuombea.
Why not?
Ujue una area gani. Ndio maybe umuondoe kwa hii kitu.
Na anaweza kuja hapa tumuone, nimuone, nimuulize maswali mawili matatu. Ni mtu anapiga watu ama sasa apigi watu?
Apigi watu sasa haoni, hapo hapa tu haoni.
Oh.
Acha aletwe tuone.
Sawa.
Yeah.
Najua nakutananga na watu wenye anapiga watu hapa kwa madhabahu.